Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu watazamaji wa TV pendwa ambayo inafanya kazi zake kwa uweledi mkubwa kabisa na ni kipenzi cha Watanzania. Aliyoko mbele yenu ni Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center iliyopo katika nchi yetu hii ya Tanzania, katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, katika wilaya yetu ya Temeke na katika kata yetu ya Yombo Vituka. Siku ya leo ni siku ambayo ni adhimu kabisa. Tuko hapa katika studio zenu na mkitufuatilia na mkitutazama kwa umakini kabisa, si jambo jingine ni kutaka kuizungumzia Ashabul Kahfi Islamic Center. Ashabul Kahfi Islamic Center ni taasisi gani? Inajishughulisha na nini? Inafanya nini? Kwa hiyo ungana nasi moja kwa moja katika kipindi hichi adhimu, kipindi maridhawa, katika kuijua taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Moja katika ambayo tunajivunia ni jina lenyewe la taasisi. Ukiisoma katika Qur'ani utakuta kuna aya sehemu inazungumzia Ashabul Kahfi. Lakini sio hivyo tu, sura imeitwa kabisa Suratul Kahfi. Katika sura hiyo ndio kunapatikana maelezo, yanapatikana ufafanuzi juu ya Ashabul Kahfi. Kwetu sisi kama Ashabul Kahfi taasisi ni taasisi ambayo kwanza imesajiliwa, ipo rasmi, lakini pia inaendesha shughuli zake kwa kufata taratibu za kidini, kufata taratibu na sheria za Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania. Sisi Ashabul Kahfi tuna uongozi wetu, yupo mwenyekiti, yupo katibu, wapo wajumbe, wapo waweka hazina, na anayeongea hapa ndio mwenyekiti wa taasisi hiyo. Lakini tunajifaharisha na kusema kwa kinywa kipana, iye taasisi ya Ashabul Kahfi ipo katika ulezi maridhawa, ulezi mzuri wa Mheshimiwa Dakta Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Suleiman Jafo. Huyu ndio mlezi wa taasisi yetu, na alhamdulillah tangu amechukua dhamana hiyo, wallahi tunamshukuru Mungu, mambo mengi yanakwenda vizuri, lakini utakuja kuona mbeleni huko nini tunataka kukisema zaidi. Historia ya Ashabul Kahfi inajieleza wazi kabisa katika profile yetu kwamba tangu 2008 ndio imeanzishwa hii taasisi, na imeanzishwa baada ya kutazama jamii inahitaji nini, jamii ina kiu gani. Baada ya kufanya research hiyo, tukaona kweli Ashabul Kahfi tunatakiwa kuianzisha na kuweza kutoa hiyo kiu ya jamii, hasa katika mazingira ya kata yetu ya Yombo Vituka. Kwa hiyo tumeanzisha taasisi katika kusaidia jamii, kusaidia katika swala zima la kielimu. Ndio maana Ashabul Kahfi ina kitengo cha elimu, na hicho kitengo cha elimu tuna elimu ya madrasa ambayo tunasoma ni elimu ya dini, lakini tuna elimu ambayo kwa watu wengine au kwa lugha nyingine inasema ni elimu ya secular, ambayo kwa sasa tuna daycare center ambayo inaitwa Ashabul Kahfi Daycare Center. Katika namna nyingine sisi tunatoa huduma za kijamii, ni miongoni mwa hayo ambayo tuliona jamii inahitaji. Tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kuikwamua jamii kwa kile ambacho tunakiweza katika baadhi ya masala, mfano katika masala ya kiafya, katika masala ya lishe, yani chakula na mambo mengine. Sasa Ashabul Kahfi pamoja na hayo yote bado inaendelea kukwamua jamii katika mambo ya kisaikolojia, kutoa ushauri nasaha, masuala ya ndoa, masuala mengine na masuala ambayo yanayohusiana katika swala zima la kuyaweka mambo sawa ya kijamii. Sasa katika siku ya leo tulipendelea sana zaidi tuzungumzie swala zima la Ashabul Kahfi upande wa huduma ya kielimu ambayo inahusisha madrasa na inahusisha daycare, lakini kwa leo tutazungumzia madrasa. Madrasa ya Ashabul Kahfi kwa sasa ina takribani wanafunzi ya 220 na hawa wanafunzi asilimia kubwa wapo katika kitengo cha tahfidhul Quran. Kama mnavyojua sasa hivi tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ikiwa kwenye tarehe za mwanzo tu, kama kwenye tarehe 22 kama sitakosea, 22, 23 hivi nadhani Ramadhani inaweza ikawa imeingia katika mwezi huu wa tatu. Na tunajua Qur'an imeshushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hupendwa zaidi zaidi mno kusomwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingawa miezi yote ni miezi, na miezi yote, masiku yote, masaa yote Qur'ani inatakiwa kusomwa, lakini fadhila zinaongezeka zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana utakuta taasisi nyingi katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania, wengi hujikita katika kuhamasisha swala zima la kuisoma Qur'an na swala zima la kuandaa mashindano ya Qur'an. Miongoni mwa hayo yanayofanywa na Ashabul Kahfi katika mambo yake ni hayo, kufundisha watoto madrasa kama tulivyozungumzia awali hapo, na kuwahifadhisha Qur'an. Na tayari Ashabul Kahfi imefanya kazi hiyo kubwa ya kuwahifadhisha watoto Qur'an, na tunao watoto wengi ambao tayari wamehifadhi Qur'an na wameimaliza Qur'an yote, na wengine wapo njiani. Na kuthibitisha hilo ni kuandaa mashindano ya Qur'an. Tunaandaa, ingawa unaweza ukaandaa bila kuwa na watoto ambao wanahifadhi kwenye kituo chako, lakini alhamdulillah Ashabul Kahfi tunawaandaa wenyewe watoto na tunaandaa mashindano ya Qur'an. Kwa hiyo historia fupi ya Ashabul Kahfi ni hivyo, yani kwamba imeanzishwa mwaka huu ambao tumeutaja, lakini inajishughulisha na habari kama hizo tulizozitaja na haya ambayo tunaendelea kuyasema. Kwa hiyo leo tunazungumzia swala zima la mashindano ya Qur'an ambayo utaona chimbuko lake ni tangu 2015, kwa sababu mwaka huu mfululizo kabisa ni mwaka wa 8 wa mashindano ya Qur'ani. Huu ni mwaka wa 8 mfululizo. Ukichukua miaka 8 ukarudi nyuma utakuta kwamba mashindano ya kuandaliwa na Ashabul Kahfi ni tangu 2015. Tulikuwa katika changamoto nyingi, tumeanza mtaani, tumeenda viwanjani, na mara hii alhamdulillah 2022 Ashabul Kahfi ilitunukiwa tunu kubwa kabisa ya kupandishwa hadhi katika kuandaa mashindano yake na kuitwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru walillahi alhamdu kwa kazi kubwa iliyofanywa na vijana na walimu wa Ashabul Kahfi mpaka kufikia level hiyo ya kupewa hadhi. Lakini alhamdulillah tulipewa tuzo ambayo ilitolewa na mwenyekiti ambaye anaandaa mashindano ya dunia kwa kuipongeza Ashabul Kahfi kwa kuandaa mashindano mazuri, na alhamdulillah tunamshukuru na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa hiyo Ashabul Kahfi iliandaa mashindano, na ni kwa nini ilikuwa ikihifadhisha na ikapelekea kwamba na wao waandae mashindano? Ni kutia hamasa, kwa sababu wanayefanya mashindano ya Qur'ani lengo kubwa ni kutaka kukiinua kitabu cha Mwenyezi Mungu, kukisukuma kihifadhiwe na kifanyiwe kazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa hao ambao wanatia hamasa kwa vijana kufikia malengo ya kukihifadhi kitabu cha Qur'ani, lakini na kukifanyia kazi. Kwa hiyo na sisi tulihamasika baada ya kuona kwamba watoto wakihifadhishwa, wakashindanishwa, wakapewa tuzo, wakapewa zawadi, wanahamasika zaidi. Na sisi tukaona hakuna namna nyingine bora zaidi ya kufanya ni kuungana na wadau wengine wanayefanya mashindano ya Qur'ani, kuungana katika lipi? Katika kuandaa haya mashindano ili kuwasaidia vijana na kuwatia hari na kuwatia nguvu na kuwatia moyo waweze kuliendea swala hili kwa umakini kabisa katika kuliendea swala la kuhifadhi Qur'ani tukufu. Kwa hiyo hiyo ni historia nayo ya namna fulani ambayo ya Ashabul Kahfi kwa nini iliamua ianzishe mashindano yake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji pendwa kabisa wa TV yako hii ya Mahasin, ambao unatutazama na kutufuatilia katika kipindi hichi maridhawa kabisa, ni kwamba hiyo ni hizo ni taarifa au hiyo ni historia nayo ya Ashabul Kahfi, kwa nini ilipelekea na wao wawe miongoni mwa wanayeandaa mashindano haya ya Qur'an. Na katika uandaaji bora, basi alhamdulillah watu wameona kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fanyeni, Mwenyezi Mungu ataona na mtume ataona na jamii itaona. Alhamdulillah tumefanya, jamii imeona, na katika kuona kwa jamii tukapewa tuzo na kupandishwa hadhi mashindano haya na ya kuwekwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na alhamdulillah mwaka huu tutafanya, na alhamdulillah tumezidi kupanda daraja. Tunatarajia tufanye mashindano yetu katika ukumbi wa JNICC, yani International, anasema J Julius Nyerere International Convention Center. Ni ukumbi wa kimataifa ambao kwa Kiswahili tunasema ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ambao unapatikana mjini kule Posta, Jirani kabisa na feri. Kwa hiyo mashindano yetu yatakuwa tarehe 26 ya mwezi huu wa tatu mwaka huu wa 2023. Ni miongoni mwa hayo ambayo tunayandaa. Mwaka jana tumefanya katika viwanja vya PTA, katika viwanja vya Sabasaba. Tumefanya mashindano hayo na alhamdulillah yalifana kabisa, lakini mara hii tena tumesogea mbele sana zaidi, kwa sababu kadiri mtoto anavyokuwa ndivyo anavyopanda hatua na anahama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunamshukuru Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, kwa kushirikiana na taasisi yake pendwa ambaye anailea ya Ashabul Kahfi kuyafanya mashindano haya kuwa ni yenye mvuto, kuwa ni mashindano ambayo yanakubalika katika jamii, na tunashukuru wadau wetu ambao wanatuunga mkono. Katika jambo jingine la kuzungumzia, zipo katika mambo kama haya changamoto mbili tatu katika kuandaa mashindano, hasa katika swala zima la kusponsor mashindano, katika swala zima la kulifanya jambo liende. Changamoto hazikosi, kwa sababu kuendesha mashindano huwa ni gharama, kwa sababu kuna ukumbi utakodi, kuna vitendea kazi, kuna majaji wale, kuna mengineyo. Kwa hiyo huwa kuna changamoto. Kwa hiyo mara nyingi huwa tukipata nafasi kama hizi kualikwa na media kama hizi na TV kama hizi ambazo TV kubwa, TV ambazo ni pendwa kabisa mbele ya Waislamu na zinafuatiliwa na Waislamu wengi, basi huwa tunaomba kwa wadau na wanayetusikiliza kwamba waendelee kutusapoti, waungane na hawa ambao wanatusapoti zaidi. Mfano kama ukichukua CRDB kitengo cha Albaraka, ni watu ambao wallahi Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri na azidishe branch hiyo, aidha kitengo hicho cha Albaraka kizidi kunawili na Waislamu wakiunge mkono na wakafungua akaunti zao hapo, kwa sababu ni watu ambao wanasapoti sana mashindano ya Ashabul Kahfi. Tunaweza kusema kwa lugha pana kwamba wao ndio wadhamini wakuu wa mashindano ya Ashabul Kahfi. Wapo wengine wanafanya hivyo kama vile Amana Bank na wengine wadau mmoja mmoja huwa wanatushika mkono katika kulifanikisha jambo hili. Basi na kila anayesikiliza na anayefuatilia TV yake pendwa ya Mahasin na katika kipindi hichi Maridhawa, basi aungane na hao wadau wote katika kuona namna ya kuweza kuupeleka Uislamu mbele, na hasa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwekeze kwa Allah Tabaraka wa Taala ili aweze kuyafanya mambo yaweze kuendelea na kuwa mazuri zaidi. Kwa kuwa nipo na ndugu yangu hapa kulia ni kwangu ambaye mnamuona Sheikh Asa Khamis Salum, ni mratibu wa mashindano haya lakini pia yeye ndio mwenye kitengo cha Tahfidhul Quran katika markazi ya Ashabul Kahfi katika taasisi yako pendwa ya Ashabul Kahfi Islamic Center, naye atakuwa nayo machache ya kuweza kuongea na kudadavua na kuelezea ili uweze kuendelea kuijua Ashabul Kahfi ni taasisi gani, inafanya nini, na hasa katika hichi kipengele cha mashindano ya Qur'ani. Yeye ni mtaalamu zaidi kwa sababu ndio fani yake. Kwa kuweka pause kidogo au kwa kutulia kidogo, tunaweza tukaendelea naye akatupa machache ambayo anaweza akawaeleza watazamaji wanayemuona sasa hivi katika kipindi hiki na kupitia TV hii ya Mahasin ambayo ni TV pendwa ambayo kila mmoja anatamani kukaa na itazama muda wote. Kwa hiyo ataeleza na yeye, kisha kama kutakuwa na nyongeza basi tutaongezea kidogo, ndugu watazamaji wa Shukrani sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji wa TV Mahasin TV, ninayeongea hapa naitwa Asa Hamisi Salum kutoka katika taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center ambayo inapatikana Yombo Vituka katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, nikiwa nimeambatana na mwenyekiti wangu kama alivyokwisha kujitambulisha na kuweza kuitambulisha kwa ufupi Ashabul Kahfi, wapi imetoka na wapi inaelekea. Lakini kikubwa nitazungumzia kuhusu mashindano yetu ya Qur'ani. Kama alivyoelezea, taasisi ya Ashabul Kahfi ni taasisi ambayo imejikita sana katika kuhifadhisha Qur'ani, lakini pia ikajikita katika kuandaa mashindano ya Qur'ani ambayo yanafanyika kila mwaka, na mashindano yetu mwaka huu 2023 yatakuwa ni mashindano ya 8. Mashindano yetu ya taasisi ya Ashabul Kahfi yalikuwa ni mashindano tu ambayo yalikuwa Yanajulikana tu kama ni mashindano ya Ashabul Kahfi, yani yalikuwa yanajulikana kwa jina hilo. Lakini kutokana na kuandaa mashindano ambayo yanaonekana ni mashindano na yana hadhi, basi walillahi alhamdu, kama alivyosema mwenyekiti, mashindano haya yakatolewa katika mashindano tuseme ya kata mpaka yakapewa hadhi ya kuwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni hatua kubwa ambayo tunaweza tukasema tumeifikia. Mashindano yetu zamani tulikuwa tunasajili tu wanafunzi mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini ilikuwa hakuna mpangilio maalum, maana ilikuwa ni kusajili tu wanafunzi, lakini hata michujo ilikuwa tunafanya tu mkoa mzima wa Dar es Salaam, michujo tunafanya sehemu moja. Lakini baada ya kupewa hadhi hii kwa mwaka 2022-2023 sasa tukayaamua mashindano yetu kuyafanya kuwa ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, na tukaweza kusajili wanafunzi ambao watashiriki katika mashindano hayo kupitia kila wilaya. Maana tukaweka mawakala kila wilaya ili watu waweze kujisajili kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na walillahi alhamdu, tukaanza kutoa ratiba mapema tu, kwa sababu mji wetu wa Dar es Salaam mashindano ni mengi sana. Kiangalia hapa kuna mashindano ambayo ni ya kwetu ya mkoa wa Dar es Salaam, kuna mashindano ya kitaifa ambayo yanaandaliwa na Bi Aisha Sururu Foundation, kuna mashindano ya Afrika ambayo yanaandaliwa na Sheikh Nuruddin Kishki, lakini kuna mashindano ya dunia ambayo yanaandaliwa na Sheikh Kaporo. Kwa hiyo ukiangalia taasisi zote hizi tegemeo lake mashindano yake yafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo unakuta kuna mgongano mkubwa, na ndio maana tukajitahidi tukatoa ratiba mapema ili kuepusha kuweza kugongana katika mashindano yetu. Na tukatoa usajili kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 na tukafunga usajili tarehe 15 mwezi wa 11, na baada ya kufunga usajili tukaanza michujo yetu kupitia wilaya ya Temeke tarehe 21 mwezi wa 11. Baada ya hapo tukaenda wilaya ya Kinondoni, tukaenda wilaya ya Kigamboni, tukaenda na wilaya ya Temeke. Baada ya hapo tukarudia michujo kwa mara ya pili, bi maana kila wilaya tulifanya michujo yetu mara mbili. Na baada ya hapo tukaenda robo finali, ambapo robo finali inakusanya mkoa mzima wa Dar es Salaam ambayo ni wilaya zote. Na walillahi alhamdu tukafanya robo finali na tukaenda nusu finali, na mpaka sasa hivi ambapo naongea mashindano yetu tayari yapo level, katika level ya kilele cha finali. Lakini katika mashindano yetu ya Qur'ani, haswa katika taasisi yetu ya Ashabul Kahfi, sasa hivi tunajua watu wana hima sana ya kuweza kuhifadhi Qur'an, lakini pia akina mama wamejitokeza sana kuweza kuhifadhi Qur'an. Sasa hivi unaweza ukasikia mama na miaka 70 na miaka 60, lakini walillahi alhamdu kahifadhi Qur'ani mpaka juzu 20. Kwa hiyo kutokana na hamasa hizi ambazo watu wamezionyesha kuipenda Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na sisi kama taasisi ya Ashabul Kahfi basi tukajikita katika mashindano yetu, tukasema tuweke katika mashindano yetu tuweke kitengo cha akina mama nao ambao wataweza kushiriki mashindano yetu ya Qur'ani. Na walillahi alhamdu, katika mashindano yetu tumeshirikisha makundi tofauti tofauti, lakini katika upande wa kina mama tumeshirikisha kina mama waliohifadhi juzu 2, kina mama waliohifadhi juzu 3 na kina mama waliohifadhi juzu 6. Kwa hiyo kwa upande wa kina mama nao ni mkoa mzima wa Dar es Salaam wamejisajili pale, na makundi ambayo tulishirikisha ni hayo. Lakini katika upande wa watoto tumeshirikisha juzu 1, juzu 3, juzu 5, juzu 7, juzu 20 pamoja na juzu 30. Kwa hiyo kwa upande wa watoto ni makundi 6 na kina mama ni makundi 3. Kwa hiyo ukichanganya kijumla tumeshirikisha makundi 9 katika mashindano yetu ya Qur'ani. Baada ya ufafanuzi huo, mashindano yetu kama nilivyosema yapo katika level ya fainali, na walillahi alhamdu, kutokana na changamoto kama nilivyoelezea, mashindano ni mengi, basi na kwenye mashindano ukisema fainali hautaki kuwachosha watu, maana wanatakiwa fainali masaa matatu manne, basi watu wamemaliza ili waende wakaendelee na majukumu yao mengine, kwa sababu ukiangalia ni mwezi wa Ramadhani, watu wanahitaji kwenda kuandaa futari kwa ajili ya kuweza kufutari pale unapofika muda wa kufutari. Kwa hiyo fainali zetu tumezigawa katika aina tatu. Kuna fainali ya kina mama ambayo tumeiweka peke yake, ambayo fainali hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha tutaifanya tarehe 18 Siku ya Jumapili 2023 mwezi wa 3, ambapo Jumapili ni Jumapili baada ya leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili itaofuata ndipo ambapo tutafanya fainali yetu ya akina mama. Na fainali hii kwa sababu wale ni akina mama, tunakuwa tuna kodi kumbi ambazo zinakuwa na stara, sababu kama tunavyoambiwa sauti za akina mama ni fitna. Kwa hiyo mashindano hayo au fainali hii inakuwa inashirikisha tu akina mama, akina baba wanakuwa wahusiki na fainali hii. Na fainali hii itafanyika kule kule katika kituo chetu cha Ashabul Kahfi Yombo Vituka. Kwa hiyo yoyote atakayeguswa kwa upande wa kina mama, atakayeguswa kuja kusikiliza Qur'ani, namna gani watu walivyokuwa na umri mkubwa lakini bado wanakitumikia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakaribishwa sana siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 3 2023. Lakini fainali ya watoto ambayo tunasema ni fainali ndogo au fainali ya kwanza, fainali hii ambayo itashirikisha wanafunzi waliohifadhi juzu 1, 5, juzu 7 pamoja na juzu 20. Fainali hii itafanyika tarehe 18 mwezi wa 3 2023. Hii fainali ya kina mama tutafanya tarehe 12 ambayo ni Jumapili. Hii fainali ndogo ya watoto tutafanya tarehe 18 mwezi wa 3 2023 ambayo itakuwa ni Jumamosi. Baada ya Jumamosi ya kesho inshallah, Jumamosi inayofuata ndio tutafanya fainali yetu ya watoto ambayo itashirikisha wanafunzi waliohifadhi juzu 1, juzu 3, juzu 5, juzu 7 na juzu 20. Kwa hiyo pia tunakukaribisha uweze kuhudhuria katika fainali hizi ili uone namna gani watoto walivyokuwa na hima na upendo wa kuweza kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fainali yetu hii tutaifanya kule kule Yombo Vituka. Kuna shule moja inaitwa Al-Hijra, ni maarufu kwa sasa, ipo karibu na hospital ya Malawi. Kwa hiyo ukija pale fainali zetu ndo tunafanyia pale. Ukiuliza tu shule ya Al-Hijra utaoneshwa na fainali zetu tunakuwa tunafanya pale fainali ndogo. Lakini fainali kubwa ambayo itakuwa ndio kikomo cha mashindano yetu ya mwaka 2023 tutafanya tarehe 26 mwezi wa 3 2023 katika ukumbi wa Nyerere International kama alivyozungumzia mwenyekiti wangu hapa, ambao ukumbi huo upatikana katika maeneo ya Posta. Baada ya kuzungumza hayo, ninawaomba ndugu zangu Waislamu muweze kushirikiana na taasisi ya Ashabul Kahfi kwa ajili ya kuweza kuendesha mbele Uislamu, lakini pia kuweza kuiendesha mbele Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iwe ni yenye kuhifadhika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amesema amehifadhi Qur'ani yake. Kwa hiyo na sisi tuweze kuhifadhi Qur'ani yetu ili isiweze kutoa mikono au watu wasiweze kuichezea Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashindano yetu tulianza michujo, kwa sasa tupo katika hatua ya fainali, na mashindano yetu fainali tumezigawa katika sehemu tatu. Kuna fainali ya kina mama, kuna fainali ndogo na kuna fainali kubwa. Lakini fainali ya kina mama itashirikisha wamama waliohifadhi juzu 2, juzu 3 pamoja na juzu 6. Na fainali hii itafanyika tarehe 12 mwezi wa 3 2023 katika maeneo ya Yombo Vituka karibu na kituo cha Ashabul Kahfi Islamic. Na muda wa mashindano haya yataanza saa 1 kamili mpaka saa 6 kamili. Kwa hiyo tunakuomba ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, pia uweze kuhudhuria katika mashindano haya. Lakini nimesema mashindano haya wanaohusika ni akina mama tu, wa baba hawahusiki na mashindano haya. Lakini katika fainali ya pili ambayo ni fainali ya watoto itafanyika tarehe 18 mwezi wa 3 2022 sawa na siku ya Jumamosi, na fainali hii pia itaanza saa 1 mpaka saa 6 kamili mchana. Pia inafanyika katika maeneo ya Yombo Vituka, lakini kuna shule moja inaitwa Al-Hijra Islamic Center inapatikana Yombo Vituka, hospital ya Malawi. Ukiulizia tu hospital ya Malawi basi shule hii utaikuta, na hapo ndo tunafanya fainali zetu za kwanza ambazo zinashirikisha wanafunzi waliohifadhi juzu 1, juzu 5, juzu 7 pamoja na juzu 20.
Na fainali yetu ya mwisho ambayo itakuwa ndiyo kikomo cha mashindano yetu ya 2023 itafanyika tarehe 26 mwezi wa 3 2023, siku ya Jumapili, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Shimi alaikum, tuhudhurie katika fainali hiyo ili tuone namna gani watoto walivyokihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika fainali hiyo tumeonelea tusiwachoshe watu kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumepeleka makundi mawili tu, ambapo litashiriki kundi la juzuu 3 na wanafunzi ambao wamehifadhi msahafu mzima ambazo ni juzuu 30. Usikose uondo huu, tunakukaribisha sana katika ukumbi wa Nyerere International ambao unapatikana katika maeneo ya Posta mjini Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unaangalia Al Kheri Online TV.